Tunatarajia vitu vizuri, tunatarajia mpira wa Kihispaniola, tunatarajia mpira wa burudani na mpira ambao wa kuogopeka kutoka kwake. Kwa hiyo tuna mategemeo makubwa kutoka kwake, makubwa zaidi. Ndio.
Tumesikia CV zake nyingi zikitajwa kwenye timu ambazo amewahi kutokea. Wewe unaizungumziaje kocha huyu mpya ambaye ametambulishwa na Simba Sports Club?
Huyu katika CV zake, so CV zake ni nzuri na ni CV ambazo kwa mujibu wa tangia ligi ianze hakuna mtu mwenye CV kama hiyo. Ni kocha ambaye kafundisha hadi ligi kuu ya Hispania. Ligi kuu ya Hispania moja ligi kubwa barani Ulaya. Umeona, kwa hiyo CV zake zinaogopesha zaidi katika ujio wake katika vilabu vyetu vya Tanzania. Kwa hiyo tunategemea vitu vikubwa kutoka kwake. Umeona, tunategemea ushirikiano wa viongozi wa Simba, mashabiki kwake kama kawaida sisi mashabiki kazi yetu ni kusapoti, tutasapoti. Umeona? Tunategemea burudani, tunategemea mpira wa Kireno, mpira wa Kibrazili na mpira wa Kihispania kwa sababu ndio mipira yetu ile. Kwa hiyo tunategemea mpira wa burudani zaidi kwa wana Simba. Tunatarajia burudani na mpira wa kiufundi zaidi. Ni kocha ambaye hata wacheza anaweza kuwapa wachezaji chipukizi kuwaibua. Umeona? Kwa hiyo tunategemea surprise nyingi kutoka kwake. Tunatarajia mambo makubwa kutoka kwake.
Watu walikuwa wakizungumzia sana sana performance ya Simba ilikuwa hairidhishi toka ligi ilivyoanza. Hii labda pengine inaenda kuwa suluhisho baada ya kocha huyu kutambulishwa.
Performance ya Simba hairidhishi kutokana labda ukubwa wa timu, lakini katika Simba mwaka huu ndo timu ambayo kwa mwaka huu Simba ndo imeanza vizuri kwa mujibu wangu mimi katika misimu minne yote iliyoanza ligi. Mwaka huu nahisi ndo imeanza vizuri, japo ndo ilikuwa kupata ushindi ilikuwa ni ngumu zaidi, yani na safa ni ngumu zaidi. Kwa hiyo kwa ujio wa kocha mpya ni kitu ambacho kitawashtua hadi wachezaji. Kwa hiyo tunaelekea katika wachezaji kugombania namba, kumshawishi kocha mkuu, kumshawishi kocha mkuu nani aanze nani abaki. Kwa hiyo tutategemea hali kubwa kwa wachezaji. Kwa hiyo tutategemea Simba kurudi katika kiwango chake ambacho tulichokizoea. Ndio kitu hicho ambacho tunategemea kocha kwake kwamba kurudisha ile mpira wa Simba tuliozoea, mpira kuweka chini, mpira wa kupasiana, ndo mpira ambao wa Simba. Kwa hiyo kwa ujio wake tunategemea Simba itarudi katika hali ya soka lake la kizamani. Yeah.
Unajua ni kocha ambaye amewafundisha wachezaji wakubwa duniani akiwemo pia Ronaldo akiwa kama kocha msaidizi pale Real Madrid. Hii labda pengine anakuja kuwafundisha wachezaji kama akina Ajibu. Labda sasa hivi utakuwa na kitu gani pale Simba, kwa sababu kocha ambaye amefundisha wachezaji wakubwa ambao wamefanya mambo makubwa duniani sasa hivi anakuja kuwafundisha klabu ambayo bado haina ukubwa kihivyo duniani na kwenye Afrika pia bado haijashika hata kwenye tatu bora. Simba inaenda kuwa timu ya aina gani sasa ikiwa na huyu Pablo?
Haya ni mapinduzi ya soka katika ligi yetu ya Tanzania. Na hii imezilishwa kutokana na ukubwa wa ligi yetu. Umeona imejitangaza. Ina maana nakupa chini ya kapeti huyu kocha balaa lake goli moja pasi 1000.
Bwana.
Goli moja pasi 1000. Sasa ukigonga goli nne zimepigwa pasi ngapi? Pasi zaidi ya 4000. Kwa hiyo ni tutategemea burudani zaidi kutoka kwake, tunategemea mambo makubwa kutoka kwake. Ni CV yake ni nzuri na hakuna kocha mbaya katika Wahispania, labda wazidiwe na ubora wa wachezaji. Umeona, lakini kwa performance ya soka letu la Afrika analiweza, ataliweza tu. Na kwa system ya Simba, ujue Simba ni kama Barcelona. Simba ni kama Barcelona. Ina maana hata kocha mkubwa anaenda kuajiriwa Simba, anapewa bwana, Simba soka letu ni hili. Si ndio? Soka letu la Simba sisi ni kugusa. Hata aje kocha gani. Ina maana ni utaratibu ambao upo. Ndio hata wenzetu Barcelona unajua kabisa bwana, Barcelona ni tiki taka. Ufungwe ushinde, lakini lazima ucheze, uposesi. Hata Simba afungwe lazima aposesi yeye. So Simba uzidiwe kila kitu. Kama tulivyoiona Simba haipiga hata pasi 20. Ilikuwa Ilikuwa ajabu, hatujawahi kuiona. Ndio maana watu wakasema Simba gani, Simba gani, Simba gani, Simba gani, Simba gani, Simba pasi 10 hazifiki. Ina maana ndo kwa timu ya Simba kwa mfumo wetu ni pasi nyingi, wachezaji wenye akili wanakuwa wengi, mafundi wanakuwa wengi. Umeona? Kwa hiyo kwa ujio wa ukocha na kwa aina ya soka la Hispania, ina maana inaendana na falsafa ya Simba. Umeona? Kwa hiyo Simba kupata kocha Mhispania au kocha Mholanzi ni mahala pake.
Lakini mtani wenu sasa hivi analipiga ile pira alikuwa anaipiga Simba, anaipiga mtani wenu Yanga.
Hajalipiga katika kiwango kile. Ujue Simba ya msimu uliopita, Yanga sasa hivi wanacheza, wana posesi wao golini kwao katikati pale wanacheza zaidi kwao. Simba msimu uliopita ilikuwa, kumbuka Simba imeondokewa na wachezaji wawili ambao walikuwa ndo key player wa timu. Simba pasi zake kwamba ina possess, ikishavuka mstari wa kati ina maana ile zoni ya katikati inakuwa inaongeza kasi zaidi. Nani inaongeza kasi zaidi tofauti na Yanga. Yanga mfumo wao ni wanagusa, inapigwa pembeni, inarudisha, inarudisha tena pembeni, inarudisha tena nyuma, wanacheza zoni yao. Simba ni timu ambayo inacheza zoni zote. Inawezekana ikagusa, ikagusa, ikaenda mpaka kwa mshambuliaji. Mipango imefeli, inarudi tena kwa Manula. Hamjaugusa wapinzani. Hiyo ndio Simba ambayo tunaijua sisi. Simba ambayo ina kasi, Simba ambayo inacheza mpira wa burudani na ambao tunategemea kuenjoy zaidi. Umeona kutoka kwa Pablo.
Labda hii pengine imekuja baada ya bosi sasa wa Simba kuona watu wanaongea sana, hatoi hela, bosi bahili. Kwa hiyo hapa labda ameamua sasa kuonyesha watu na mashabiki wa soka Tanzania kwamba mimi sio kama sitoi hela bwana. Sasa hebu angalieni kazi hii nimewaletea kocha ambaye amefundisha klabu kubwa duniani kama Getafe ya pale Hispania. Ngoja niwaletee huyu kocha sasa, tuone mshindwe nyinyi sasa wachezaji. Labda atakuwa amewajibu wale watu ambao wanasema kwamba huyu ni bahili, hatoi hela ama hivi vile.
Unajua sisi masikini tuna shida sana mwanangu. Sisi ngozi nyeusi masikini, afu huna kitu, huna hela. Tuna shida. Tunaweza yani wewe unaweza nikatoa milioni 300 ukasema milioni 300 hela. Hiyo hela gani hiyo? Lakini yeye hata 100,000 hana. Ndio maana kitu tunakumbuka, mimi sometimes mimi napendaga hata music kusikiliza. Mwana FA sasa unaita wenzako masikini wakati una talaki. Lakini wewe unaita mwenzio masikini. Kwa nani tajiri kafanya kila kitu ambacho natakiwa klabu ipate. Kaipeleka pre-season ndani ya miezi miwili. Gharama hela ile kairudisha, si ndio? Haya, kawasajili wachezaji ambao wametoka mataifa mbalimbali. Wale wachezaji kuwapangia nyumba, kuwalipa mshahara, kuwapa usafiri, kwa conference mpaka wakae kutoka Mali huko, kutoka Senegal, hawana wazazi wanakuja huku, wote anahudumia yeye. Haya, posho anatoa katika klabu hizo, kila kitu, hakuna mchezaji analalamika mshahara. Alafu wewe unakuja hapo unasema eti bosi baili. Hamna, sio baili. Sometimes ni transition tu za soka, hali ya mpito katika kisoka. Ni hali tu ya mpito inawapitia kwa muda mfupi, mnarecover. Bosi anatoa hela, bosi anaendelea kutoa hela. Ina maana mpaka kupitia kwa ajili ukocha kutoka Hispania, ina maana ni vigezo ambavyo yeye kaona kwake bora zaidi ili kocha apate, tupate kocha bora na Simba iwe bora zaidi. Ina maana kaendelea kuonesha kwamba yeye ni anaipenda Simba. Yeye ni mshabiki wa Simba. Hajatuacha na bado anapenda Simba ifanye vizuri. Ndio maana kafanya kitu alichofanya cha kumpongeza. Yaani kaendeleza mapenzi yake kwa Simba. Ni wajibu wake. Yeah.
Moja kati ya taarifa ya moja kati ya kiongozi wa Simba alikuwa alisikika akisema kwenye interview kwamba ameshtushwa na makocha ambao walikuwa wakituma CV zao kuomba kazi Simba. Yaani mpaka ni ajabu makocha wakubwa duniani walikuwa wanaomba kazi Simba. Hii unaizungumziaje ndugu yangu? Simba imekuwa tishio kiasi hicho mpaka makocha wanatoka Ulaya sasa hivi wanafundisha timu za Ulaya wanakuja kuomba kazi Simba. Hii unaizungumziaje ndugu yangu?
Haya, Simba ni timu kubwa bro. Simba ni zaidi ya brand. Simba ni nembo ya Tanzania kwa sasa hivi. Hata ukitoka nje ya nchi ukaenda ukauliza mtajie timu mbili Tanzania, lazima anze na Simba.
Kutokana nini? Imejibrandi muda mrefu, imejua kujitangaza katika mitandao ya kijamii, katika performance uwanjani mwaka jana huko, umeona katika wachezaji quality. Unajua kwa wachezaji quality ukikutana na timu ambazo Al Ahly wale, kwa sababu Simba imeuza mchezaji kwenye timu kubwa Afrika na pamoja, itakosaje kujitangazika? Ukisema Miquissone, ukienda kuangalia Wikipedia Miquissone pale, current club itaonyesha nini, katoka timu gani? Si Simba. Mbona katoka Simba kaenda Al Ahly. Ina maana imejitangaza Simba imeuza mchezaji mzuri katika klabu kubwa, itaifuatilia hii Simba imeuza mchezaji huyu, huyu mchezaji alimuuza, hii timu inatoka wapi Tanzania, wataifuatilia. Hiyo ndo maana ya business, bila kujenga mpira unaunganisha. Kadri unavyofanya vizuri unajiunganisha. Chama Morocco, umeona wakiangalia pale wakimtathmini kachezea Simba, wataenda kuangalia CD zake alivyokuwa Simba. Timu imeji, ndio maana hata sisi tulivyotolewa mapema klabu bingwa tumeumia sana. Kwa sababu gani? Tumepunguza idadi ya namba ya watu wanaotushabikia. Umeona idadi ya namba watu wanaotushabikia imepungua. Ndio hicho kilichotuuma. Sio performance ya timu, kutolewa tu kule ndio kimetuuma. Kwa hiyo makocha kutuma CV na wao wanajijengea CV kupitia Simba.
Nimesikia test hadi Mourinho.
Inawezekana ikawa ndio. Nisikia hata Sosha kaomba CV, sema ndio hivyo Manchester anafanya vibaya. Na hatukumtaka Sosha.
Wametuma.
Ametuma Sosha.
Mohamed anayaweza.
Ole Gunnar ametuma CV Simba. Wakasema
Mzee Mo angeamua angewaleta.
angeamua angewaleta. Kwani
Mtu kamtoa nani Madrid Getafe bwana, huku vipi bwana washindi?
amshindo Mourinho? Amshindo Mourinho, amshindwaje Mourinho? Kama katoka Madrid, katoka Spain, anashindwaje kumleta Mourinho bwana? Bwana Mourinho njoo ubadilishe hali ya hewa hapa. Unataka shilingi ngapi? Nataka kiasi fulani, kiasi fulani. Chukua timu hiyo. Na wewe uandike historia kwamba umefundisha moja ya klabu kubwa Tanzania. Ni kawaida kwa timu kubwa kwa makocha wakubwa kwamba CV hiyo ndio inaonyesha ukubwa wa Simba. Yaani ukubwa wa timu kama Simba. Yeah.
Tunazoea kwamba makocha wa Kihispania mara nyingi wanapenda kutumia vijana sasa kwenye timu zao pale ambapo wanakuwa wanazifundisha. Simba tumeona pia wana utaratibu ambao sasa hivi tunaona wanatumia vijana, lakini pia kuna wakongwe ambao wapo pale ndani, japokuwa watu wengi wengine wanalalamikia wale wakongwe kwamba kama wese limekata hivi, umri unaenda kukata hivi. Wewe unahisi kocha huyu mpya ambaye amekuja sasa hivi kwa wale wazoefu kama akina Boko, akina Kagere, akina Erasto Nyoni, unahisi kutakuwa na nafasi ya wao kupata nafasi kwa kocha huyu Mhispaniola ambao watu wengi wanazoea kwamba wanataka vijana wenye kasi na wenye kugusa tachi za haraka haraka, chap chap tu wae golini tukafunge?
Hakuna kijiji kinachokosa wazee bro. Kila kijiji lazima kiwe na mzee. Ili kuwa na busara lazima wazee wawepo. Ili kuwa na busara lazima watu wazima wawepo, hata wawili watatu. Vijana wakishazinguana, mzee akishaongea unamsikiliza. Wale wazee wataendelea kuwepo. Na vijana tutategemea vijana wengine wakubwa. Si ndio? Na maana vijana wanasaidia wazee. Tutategemea kina Israel Mwenda, kina Peter Banda ndo wakati wao, ndo kina Sako. Peter Banda ndo aina ya wachezaji ambao Wahispaniola wanapenda. Kasi, umri mdogo, talent nini. Kuna vitu mwingine ataviongezea tu watashaini. Yaani tutegemee mazuri, tutegemee ujio mpya wa vijana, tutegemee burudani kwa vijana, na tutegemee mambo mazuri kutoka kwa vijana. Na wazee hatujawasahau, wazee wataendelea kuwepo kwa sababu wazee wanaunganisha vijana. Kwa hiyo vijana wao ni kazi kwao. Kina Ibrahim Ajibu waache utotototo mwingi, starehe nyingi. Ajibu mpira anajua, Ajibu anajua kila kitu. Umri ndo umri wake wa kucheza mpira sasa hivi. Na maana ndo kashabalee katika kisoka. Na maana amshawishi kocha apate namba, amshawishi kocha apate namba. Kina Sako muona waonyeshe, kina Peter Banda waonyeshe. Na maana ni umri sasa, ni vijana wao waamke kwamba sasa hivi ni wakati wetu, ni wakati wetu wa kumshawishi kocha, ni wakati wetu wa kuipambania timu. Muona kitu kama hicho. Kwa hiyo tutegemee kwamba vijana wengi watakuwepo na tutapata kina Miquissone wapya.
Burudani itaendelea kama kawaida. Sina.
Nimesikia teteso zinasemekana kwamba eti bwana tajiri kama alikuwa anastuka hivi mpira ambao walikuwa wanacheza watani Yanga, akaona hapa cha kufanya nikachukue kocha kule Hispania ambako wanagusagusa nyingi sana, aje waelekeze vijana hawa haraka haraka, chap chap.
Ule mpira wa Yanga ni kama wa bahati tu bro. Ule sio mpira wa Yanga. Ile imewakuta tu.
Ile pile unaopiga kina Aucho, kina Bangala pale, kina Juma, Faisali, Feitoto pale, eh?
Unajua ule mpira umewakuta tu. Yaani sasa umetembea ukakota nyumba. Lazima ushtuke, kaokota nyumba yule, kama kitu ambacho hakiwezekani.
Kwa hiyo mpira wao ni wakina nani sasa?
Wenye mpira Lunyasi, unajua maana Lunyasi?
Wazee wa yani nyasi za chini chini.
Lunyasi maana Lunyasi unajua? Lunyasi sio juu, sio ndege. Lunyasi mpira kwenye nyasi. Mpira yake nyasi. Mpira wake nyasi. Kwa mpira wake nyasi sio kubutua, ni kwenda chini kama nyoka. Ndo sisi wana Lunyasi, si ndo sisi.
Wana Lunyas.
Mpira wake nyasi. Mpira wake nyasi, na maana pasi nyingi, pasi za hatari. Mpira zinaguswa unaachia, unagusa unaachia, unagusa unaachia, unagusa unaachia. Wao Yanga wenyewe wamekopi mpira wa Simba. Yanga wamekopi mpira wa Simba. Yanga anategemea mpira wa mawinga. Inapigwa ndefu kwa winga, inapigwa kwa ndefu kwa winga. Ndio maana Yanga siku zote ilikuwa inatoa ina winga. Bas, sisi timu Simba ni timu ambayo ina viungo mafundi wengi. Viungo mafundi wengi wote wametoka Simba. Midfield wengi wazuri wametoka Simba. Kutokana na nini? Aina ya mfumo wao. Kina Redondo hawa ambao sasa hivi kwa biashara na unaona nyota inang'aa, kachezea Simba. Kina Mohamed Banka, mwenye banka Mo Banka, mwenye banka yake, so Mo Banka wengine hawa, kachezea Simba. Haya, kina Patrick Mutesa Mafisango, kiungo shoka, kachezea Simba. Eli Joseph Shindika, Yusufu Machu, yani kibao, yani wale mafundi wa kupaka rangi mpira wako Simba. Wako Simba, wanapatikana Simba. Mbona kwa hiyo Yanga ni kama transition tu, wao wamejikuta cheze hivyo na apigi pasi zinazotakiwa. Subiri uone pasi. Subiri uone pasi zinapopigwa. Pasi unapiga unasogea mbele. Mpinzani anasema ah! Yaani unamsearch mpaka anasema mwacheni goli nipumue. Unaachia goli unapumua mwenyewe. Unapigwa pasi. So pasi unagonga kwako unapiga. Kwa hiyo kipa ushaona kipa apiga pasi 30. Kipa apiga pasi 30.
Kipa wa Simba huyo.
Manula yule. Manula. Hii Simba mbovu kapiga pasi zaidi ya 20. Kipa akapiga pasi 20 mwenyewe. Haya, kiungo atapiga pasi ngapi? Wao atapiga pasi 50. Onyango atapiga pasi labda 20. Huyo nani Larry Bwalya anapiga pasi 200 na upuuzi. Umeona Mkude atapiga pasi 100. Ndio maana nakwambia siku kocha mpya wa Simba goli moja pasi 1000.
Goli moja.
Na kuhesabia mechi yake, uje hapa dukani shop unioji tena. Alafu nitakwambia umeona goli moja pasi 1000. Ndo Simba sasa hivi. Goli moja pasi 1000.
Manara nimemuona anasema Simba tumepigwa.
Tumepigwa nini?
Eti kocha huyo hamna, eti timu zote wanazopitia huko wanafukuzwa.
Getafe, unajua Getafe? Muulize, wewe kamuulize huyo nani msemaji wao Manara. Anajua Getafe? Mbona Getafe anaijua? Aje Getafe iko wapi? Aisa angalia Getafe iko wapi? Mbona hata nani kafukuzwa kaze? Hawajafukuzwa kaze. Sikafukuzwa. Na Nabi hapo alikuwa anamkuta kizungumkuti. River Plate kachezea, Zanaco kachezea, bahati nzuri tu. Ndio kwamba sometimes mpira unaweza kukupitia tu kiupepo kiubaya, ukateleza, ukanani. Kwa sababu Nabi ilikuwa ulishampangia mechi. Bwana ukipigwa mechi ya Simba hiyo na nini, umeshatolewa ukipigwa mechi ya Simba. Haya. Kastiliwa, tumemstiri, anasema oh kocha nani? Kocha sijui mzuri, kocha sijui profesa. Hamna, upepo tu sometime unakuwa unakataa. Kwani hata kaze kocha mbaya? Ule mpira wa Yanga ni mpira wa kaze. Ule sio mpira wa Nabi. Nabi si alikuwa msimu uliopita. Ule mpira wa kaze. Cedric Kaze ndo mpira wake. Mbona Cedric Kaze ndo mpira wake ule. Na maana ukitaka kuamini kwamba Cedric Kaze ndo mpira wake, angalia ile dabi ile 1-1. Ndio utaiangalia, ndo Yanga anacheza mpira huo sasa hivi. Kwa kawaida tu ile. Mbona sasa wenye mpira wetu ambao tumekuja kuwafundisha kwamba mpira wa Lunyasi inachezwaje.
Mpira wa Kihispaniola mix na
Hispaniola, Waspanyola wanaongea Kireno. Ni sasa na wa Brazili. Brazili naye anaongea Kireno. Umeona? Kwa hiyo tuna mpira wa Kireno, Kihispaniola na Kibrazili na Kiholanzi umo umo.
Na Kiholanzi humo, Argentina humo
Argentina umo umo.
kwenye timu moja.
Pasi moja, goli moja, goli moja, pasi 1000.
Pasi 1000.
Simba sasa hivi goli moja pasi 1000. Yaani kipa anapiga pasi 30. Beki ya kushoto inapiga pasi ya 30. Yaani zile beki zote zinapiga pasi 30 30.
Kocha Real Madrid huyo kamfundisha Ronaldo.
Kocha Real Madrid. Sasa nakwambia wewe Ronaldo namkubali mwana kafundishwa.
Ronaldo sio namkubali sana. Fundishwa sasa na huyu. Sasa kuna nini?
Ronaldo kipindi yupo Real Madrid kocha msaidizi, Ronaldo kapiga goli ngapi? 42. 42, 42 kapiga goli 42. Umeona? Kwa hiyo tutegemee vitu. Yaani hata viungo wangu sasa hivi, yani sasa hivi hatuna mfungaji bora. Kiungo atapiga goli 10, striker atapiga goli 20. Huyu yani mwaka huu yani ni mwaka wa la. Mwaka wa la sasa hivi, yani mwaka wa la, yani msimu wa la. Nategemea burudani safi. Nategemea burudani. Huyu anayekuja sasa hivi tutamhurumia. Tutamhurumia, tutampigia pasi 999.
Barcelona ya Bongo.
Huyu sasa Barcelona Bongo, huyu tutamhurumia, tutampigia pasi 999.
Wako vizuri kwenye pasi na wao.
Tutampigia pasi 999. Kwani anacheza pasi ni nani?
Lakini wale si wanajiita Barcelona ya Bongo.
Barcelona ni jina tu. Wewe kuna Barcelona si moja. Barcelona ni moja tu. Tena Barcelona yenyewe sasa hivi hoi. Hoi, sijui nashika nafasi ya ngapi. Sasa ujifananisha na Barcelona sasa hivi wapi? Sisi kama Ajax Amsterdam. Sasa hivi uangalie Ajax waliumba. Sasa hivi wafuatilie Ajax ndio inakuja kuwa Simba. Ajax Amsterdam. Tiki taka ile tiki taka. Yaani tunapanda wote, tunarudi wote. Tunapanda wote, hadi kipa anacheza. Manula atatoka hata goli 5 safari hii.
Anaweza akatoka kwenye mechi hana hata jasho, hajachafuka.
Ile kunyosha mbavu, kunyosha mbavu. Tunampa tutamuendelea kitabu cha Eric Shigongo, atunge tumemnamsho Eric Shigongo amtungie kitabu cha hadithi chenye kurasa labda 2000. Wanasoma kila mechi pale. Na hisi hata kimaliza kurasa 10,000 hizo, hata amtungie kitabu cha kurasa 10,000. Manula kipa yetu atungie kitabu cha histori nzuri kurasa 10,000. Na maana kila mechi anasoma kitabu. Na maana tukimaliza mzunguko, tukimaliza ligi ndio kitabu kinaisha. Na maana tunakuwa tunamwekea kiti, anakaa anasoma tu. Anasoma, ikija na ianza pasi, anakaa anasoma, aguswi sasa hivi. Si ndio kipa ambaye hajafungwa? Hii hiyo anasema Simba ungu, oh, Simba mbovu, Simba ndio hatujafungwa. Hajaruhusu goli. Hatujapoteza mechi. Tunasema Simba mbovu. Ndio amini kwamba sisi tunafuatiliwa. Na mimi nakuahidi bro, nakuahidi hapa. Si ndio? Nakuahidi hapa, njoo. Mimi nauza t-shirt, nauza jeans, nauza kofia, nauza jezi za kila kitu. Tunamaliza raundi ya kwanza Simba tujafungwa.
Raundi ya kwanza hii.
Tunamaliza raundi ya mzunguko wa kwanza wa ligi Simba hatufungwi.
Lakini mtani atapigwa.
Huo sizongolee mtani, mimi najiongelea mimi.
Sasa kama kwa sababu mechi yake na yeye mtakutana, kwa hiyo utamtandika mtani.
Sijui, mimi nasema Simba. Sasa kama nikikutana naye kama atakimbia atajua mwenyewe. Namaliza mzunguko wa kwanza wa ligi sijafungwa na timu yoyote. Sifungwi na timu yoyote. Ukinani kama nikifungwa shop kwangu nakujua nakupa ofa.
Bwana, hayo ni
Kamera hiyo hapo.
maneno ya Roja Rajab Pambakali hapa Kigamboni Feri, mmoja kati ya shabiki wa Simba ambaye huwa mara nyingi anazungumza sana vitu ambavyo vinaendelea katika klabu ambayo anaishabikia. Sasa ndugu yangu, naona tumezungumza vingi sana.
Yeah, ndio.
Kama tumalizie hapa.
Karibu bwana, mimi Roja nauza nguo za kiume, nguo za kike, viatu vya kike. Nipo Kigamboni. Jezi kali za kila aina timu. Kila sibagui, hata za watani zangu nao, za watani ninazo. Unakuja unapata jezi za Simba na Yanga, Azamu, Mona, unapata jinsi kali, viatu, shopping, kila kitu.
Zote.
Karibuni Kigamboni Feri.
Mtu akifika hapa anauliziaje duka gani?
Wewe uliza Guangzhou Street, Kigamboni utaletwa.
Guangzhou Street.